Hivi ulikuwa darasa la ngapi tena?
Nilikuwa darasa la sita.
Ah, kwa hiyo utarudi shule.
Eh.
Wanaume hapana, si ndio?
Mm.
E, utarudi mzuri.
Mm.
Walisema watakutengeneza na uso
Eh, atatengeneza jicho na mdomo basi.
na mdomo na kuombea.
Mm.
Sawa Gilo?
Amina.
Ehe, mimi unanikumbuka mimi naitwa nani?
Nimesahau.
Unasahau sahau.
Mm.
Eh?
Dada Flora.
Dada Flora.
Mm.
Mimi nilikusaidia nini?
Ilikuwa inanisaidia nani kunyoosha shingo.
Ulivyoenda kufanyia operation.
Mm.
Ulifanyia operation hospitali gani?
Trust House.
Arusha.
Eh.
Inaitwa nini?
Trust House.
RMC.
Eh.
Ah, okay. Unawaambia nini watu wa Arusha waliokusaidia?
Nawaambia waendelee kumwomba Mungu ili niweze kupona.
Ni unamkumbuka nani aliyekusaidia Arusha?
Nakumbuka ni wazungu ambao wanakujaga kunisaidia, siku nyingine wanaenda kwao.
Mm.
Mm.
Na katika zile familia zilizokusaidia Arusha unakumbuka familia nani?
Familia nakumbuka sana, lakini watu wa Mama Mbezi, watu wa kila Mama Mbezi, Mama Mbezi.
Wa maombezi. Na Nandezi? Ni watu gani hao Mama Glory?
Waombezi waliokuwa wanamwombea.
Waliokuwa wanakuja kufanyia maombi?
Ndio,
Eh.
Ah. Eh, utapendeza tu utapona. Si umeona sasa hivi shingo imesimama.
Amna. Eh.
Kipindi kile ilikuwaje?
Ilikuwa hivi, ilikuwa imefika upande wa huku na kwenye kichwa.
Ilikuwa imeshika upande gani? Wa hivi.
Eh.
ilikuwa hivi.
Ah, ulikuwa hivyo eh?
Mm.
Lakini sasa hivi shingo imefunguka. Sasa hivi tuombe Mungu mdomo ufunguke, uweze kunini kutengenezwa ukae vizuri na jicho silipo.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Walisema watalifanyaje?
Atanitengenezea maana hivi sialioni, lakini ile hapa ndo naona.
Na kuombea mamangu.
Mm.
Haya, mpe mama maiki niongee naye. Haya Mama Glory.
Abe,
Pole na karibu tena.
shukuru, asante sana.
Hebu kwa kifupi, kuna ambao hawakukuona. Unajua ni muda mrefu eh?
Ndio,
Ni miaka mingapi tangu tumeachana?
ni miaka 2 karibia na nusu.
Karibu miaka 2 na nusu.
Ndio.
Hebu tuambie kwa kifupi sana, nini kilichompata Glory?
Kilichompata, alipata ajali, alikuwa ameenda kusalimia kijijini kwa bibi yake.
Alikuacha wewe huko mjini?
Mimi nilikuwa mjini, yeye alikuwa ameenda na mdogo wake wa kiume. Sasa kufika kule ndo bahati mbaya ikamkuta, akateleza kwenye kuni, akakutana na sufuria inachemka, ndo kudumbukia. Sasa katika hizi harakati za kutoka, ndo ngozi ya kwanza ikawa imevuka. Mimi sasa hapo ndo nikapigiwa simu tukaanza. Kuna hospitali moja Ndolage iko mkoani Kagera, akalazwa pale. Basi tukakaa. Sasa baada ya kukaa siku 9, ngozi ikaoza, akawa amevuliwa ngozi yote, na maana walitibu nyama. Sasa baada ya kutibu nyama, baada ya kutibu nyama,
Ngoja mwache. Ngoja nikupe hii Gilo uweke. Sawa. Ili usimame.
shingo likawa linashikana. Sasa katika kushikana
Hebu tuambie ilikuwaje?
ni kwamba kilichotokea, alikuwa likizo na mdogo wake, wameenda kusalimia.
Mm.
Kufika kule ilikuwa ni Pasaka, mkesha wa Pasaka.
Mm.
Ndo napigiwa simu kwamba mtoto ameungua, tena ameungua vibaya sana. Sasa mimi nilishindwa kujua zaidi, kuuliza kwanza mpaka nifike. Nilipofika nikakuta ishapelekwa hospitali. Basi kufika hospitali nikawauliza ambao walikuwa wanaishi nao, ndo wakaanza kunieleza kwamba ameteleza bahati mbaya, akawa amekutana na sufuria inachemka jikoni. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu yeye alikuwa anaongea, alikuwa hajazidiwa. Akaongea na mimi, mama, kweli mimi niliteleza, nimeanguka, nikawa hivi. Basi tukaendelea kutibiwa kwenye hiyo hospitali, lakini ilikuja kuwa mbaya zaidi kwa sababu alioza. Na maana ngozi ilivyooza ikavuliwa yote, kwa hiyo walikuwa wanatibu nyama kama nyama. Na alikuwa hawezi kula, alikuwa analia kwenye mrija tu maziwa.